Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Hapa ni katika viwanja vya Amani, viwanja vidogo ambavyo hutumika kwa timu mbalimbali kufanyia mazoezi, na kama unavyoona hicho ni kikosi cha Singida Fountain Gate, kikosi ambacho kimekuja kufanya mazoezi hapa kwa ajili ya mchezo utakaocheza wa robo fainali ya Kombe la Mapinduzi 2024 utakaochezwa dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Amani. Na kama unavyoona kikosi hicho kimefika kwa ajili ya kujiandaa na maandalizi ya mchezo huo, kwa sababu utakuwa ni mchezo wa aina yake, mchezo wa kata na shoka, sababu timu hizi tayari zina historia, ambapo Singida Fountain Gate msimu uliopita wa Mapinduzi Cup 2023 iliweza kuiondosha Azam FC katika mashindano haya haya ya Mapinduzi na kuwafunga mabao 4-1. Na kama unavyoona utakuwa ni mchezo wa kisasi kwa sababu Azam FC na yeye atakuwa anatamani kuifuta historia ya Singida kumfunga mara mbili katika mashindano haya, lakini pia Singida Fountain Gate yeye atatamani kuendelea kuandika historia ya kuendelea kumuonea Azam FC katika mashindano haya. Kama unavyoona wachezaji wengi mbalimbali, unamuona Meddie Kagere, unamuona Fans Kazadi, unamuona Duke Abuya, unamuona Maruf Shakei, unamuona Kelvin Kijiri, Nicholas Wadada, Onyango, unawaona wachezaji wengi ambao wanaonekana na wanaonyesha serious kwa ajili ya kufanya mazoezi haya, na yote kwa ajili ya kupata matokeo mazuri katika mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi. Ukitazama Singida Fountain Gate, tofauti na kucheza ligi kuu, wako katika mashindano ya FA, lakini pia wamejumuishwa katika zile timu 12 ambazo msimu huu zimeweza kushiriki mashindano ya Mapinduzi Cup na wao wamo. Tutegemee kuona mchezo mzuri siku hiyo kati ya Azam FC dhidi ya Singida Fountain Gate, kwa sababu timu zote hizi mbili pia ukizitazama kwa vikosi ambavyo vimekuja humu, vyote ni vile vikosi vya kwanza. Azam FC amekuja na full mkoko, lakini pia Singida Fountain Gate na yeye amekuja na full mkoko wa wachezaji ambao huwa anawatumia mara zote katika michuano ya ligi kuu, lakini pia FA ambayo Singida Fountain Gate inashiriki ikiwa kule bara. Pia vile vile Azam FC wachezaji wake wachache wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, lakini wengi ambao hawajaitwa na hawajakwenda kwenye mashindano ya timu za taifa kwa ajili ya maandalizi ya AFCON wamesalia hapa na wamekuja Zanzibar kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi Cup.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.